Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni ambapo mtayarishaji wa makala haya huchagua katuni nne na kuzielezea namna zilivyochorwa na kisha kufanya uchambuzi wa katuni hizo moja baada ya nyingine. Kuianza safari ya makala haya, MwAnA kWeTu akiwa kando kando ya kuta za Mahakama Kuu ya Tanzania inayoongozwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. MwAnA kWeTu ameikamata katuni nambari 1 ambayo inamuonyesha Kipanya na kijana wake. Kijana huyu anasema hati baba, mtu mzima akiwa hana pesa huwa anakuwa na hasira. Kipanya anajibu swali hilo kwa kusema kuwa nitakunasa makofi asa hivi. Mtoto wa Kipanya anakuwa mpole na kutokomea mbali kabisa huku akiguna du. Kijana wa Kipanya hapa akiwa amejihakikishia mambo makubwa mawili. Moja, kumbe ni kweli mtu asiye na pesa huwa na hasira, na jambo la pili, kumbe hata baba yake siku hii hana pesa. Msikilizaji wangu, kumbuka tu katuni hii imechorwa na Alwatan Masudi bin Kipanya. MwAnA kWeTu anaingia katika geti la Mahakama Kuu ya Tanzania akienda kumsalimu Jaji Mkuu wa Tanzania huku akikamata katuni yake ya pili ambayo imechorwa na Kenkenya. Hapa akionekana jamaa mmoja amelala kitandani. Jamaa huyu sura yake inafanana na mwanasiasa wa Tanzania Tundu Lissu akiwa amelala fofofo huku akionekana kana kwamba yupo ndotoni. Huyu Tundu bin Lissu anaonekana anamuota kijana aliyevaa skafu ya rangi ya kijani akimkodolea macho, nayo sura yake kajificha akiwa ameshika kamba, nadhani ni kitanzi.
At Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa kuitazama katuni hii inaonekana imechorwa Februari 17, 2025, lakini maudhui yake yanaonyesha kana kwamba imechorwa baada ya Tundu Lissu kupelekwa korokoroni kwa makosa ya uhaini, ambapo kwa sasa sarakasi zipo katika Mahakama Kuu ya Tanzania inaongozwa na Jaji Profesa Ibrahim Juma. Kwa hakika bado MwAnA kWeTu anaendelea kupinga Profesa Juma kuongezewa muda na wa kuiongoza Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa katuni hii inaonyesha japokuwa Tundu Lissu yupo korokoroni, lakini kauchapa usingizi wa amani, usingizi mzito, huku akiota hukumu yake. Jambo linalompa matumaini mtayarishaji wa makala haya ni Tundu Lissu kuweza kuchapa usingizi wa amani na kuweza kuota. Hili ni jambo la matumaini, lakini hatima ya shauri hili ipo mbele ya Mahakama Kuu inaongozwa na Profesa Ibrahim Juma. Ajuaye haya yote ni Mwenyezi Mungu. Huku wanaotazama shauri hili wakiwa na maswali mengi kwa polisi wa Tanzania. Sawa, Tundu Lissu pengine amefanya kosa na pengine Tundu Lissu hajafanya kosa. Vipi waliomshambulia mwanasiasa huyu? Mbona polisi hawajatimiza wajibu wao mpaka leo?
I was driving on the N3 when the cop car followed me. I'd been unfaithful to my guy. Don't stop me, pass me by.
LCZ 675T. Pull over, pull over.
Officer, I know I've committed a crime, but please let me explain. I've been unfaithful to my man.
I don't care. You have broken the law. You're under arrest, and I'm taking you in.
But please, I got caught for breaking the law. I got caught for breaking the law. I got caught for breaking the
Katika ngazi ya Mahakama Kuu ya Tanzania sasa nakutana na katuni ya tatu iliyochorwa na King Kinya, ambapo kuna maneno manne: no zimeandikwa mara mbili, election mara moja na neno reform mara moja. Haya maneno haya yamepigiwa pingu na jamaa ambaye anaonekana kama amevaa sare za jeshi la polisi Tanzania, huku akiwa na V mbili, V hizo mbili zimecheza tiktaka. Kwa uhakika katuni hii inatoa taswira ya siasa za Tanzania tangu mapema Februari 2025 hadi Aprili 2025, ambapo Chadema walikuwa na harakati zao, na hakika kwa sasa harakati zao zimepungua kasi kwa kukamatwa Tundu Lissu. Na sasa Tundu Lissu mzaliwa Singida nchini Tanzania, mwanasheria nguli amelala katika kuta za magereza ya Tanzania kama mahabusu kwa tuhuma za uhaini, ambapo hukumu yake ni kinyongo, kunyongwa.
Rafiki yangu kaka Shebie, maneno ulonambia wema waleta kilio, ni kweli. Maneno ulonambia wema waleta kilio, ni kweli. Nikisema hivyo sina maana tusiwatendee watu wema. Kwa yale yaliyokukuta nami yamenikuta, kaka Shebi. Kwa yale yaliyokukuta nami yamenikuta, kaka Shebi.
Kaka Shebi, ulisema kweli, wakati mwingine wema unaleta mabaya sana.
Wema.
Nikisema hivyo sina maana tusiwatendee watu wema. Kama yule kijana niliyemdhamini mahakamani, siku yake silifika, hakuonekana, nikawekwa ndani. Kama yule kijana niliyemdhamini mahakamani, siku yake silifika, hakuonekana, nikawekwa ndani. Wema, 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 wema kweli unaleta kilio. Wema, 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 wema kweli unaleta kilio. Watenda wema ninawasikitikia, wanapofanya wema hulipwa mabaya. Ndiyo maana watu husema fadhila ya nyuki ni moto. Oh jamani, wema,
Wema, wema, wema, wema kweli unaleta kilio.
oh mama, oh jamani,
Wema, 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 wema kweli unaleta kilio.
oh mama, watenda wema ninawasikitikia, wanapofanya wema hulipwa mabaya. Ndiyo maana watu husema fadhila ya nyuki ni moto.
Mabaya.
Oh jamani,
Wema, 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 wema kweli unaleta kilio.
oh mama, mama,
Wema, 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 wema kweli unaleta kilio.
wema jamani, wema.
Wakale walisema wema hauozi, wakale walisema wema hauozi. Wewe tenda wema, malipo kwa Mungu. Wewe tenda wema, malipo kwa Mungu.
Wema, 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 wema kweli unaleta kilio.
E wema, e wema,
Wema, wema, wema, wema kweli unaleta kilio.
e wema. Wakale walisema wema hauozi, wakale walisema wema hauozi. Wewe tenda wema, wema, malipo kwa Mungu. Wewe tenda wema, malipo kwa Mungu.
Wema, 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 wema kweli unaleta kilio.
E wema, e wema,
Wema, wema, wema, wema kweli unaleta kilio.
e wema.
Sasa anaingia katika kuta za Mahakama Kuu ya Tanzania na kuangalia maboresho makubwa ya Mahakama ya Tanzania, hususan majengo makubwa makubwa. Akiwa hapa, MwAnA kWeTu anakutana na katuni inayomuonyesha jamaa mmoja aliyevaa mavazi ya kijaji jaji, huku sura yake ikilingana na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Kwa hakika MwAnA kWeTu anaona kuwa sasa hivi Tanzania ndio mara ya kwanza kuwa na jaji mkuu ambaye ni profesa. Huyu ni msomi. Lakini je, mambo yanayofanyika kwa sasa chini ya uongozi wake, je, ni ya kisomisomi? Twende taratibu, msikilizaji wangu. Katuni hii imechorwa na King Kinya, huku jaji huyu akiwa ameketi katika kiti chake na akishangaa jambo. MwAnA kWeTu afahamu jaji mkuu wa Tanzania alikuwa anashangaa nini katika mchoro huu. Swali hilo MwAnA kWeTu anaona ni vigumu kumuuliza Profesa Ibrahim Juma mwenyewe, lakini MwAnA kWeTu anaweka miadi na wewe msikilizaji wake kuwa atamuuliza mchoraji wa katuni King Kinya akikutana naye. MwAnA kWeTu kwa katuni, kwa kuwa yupo katika kuta za Mahakama Kuu ya Tanzania, anabebwa mzega mzega hadi Februari 3, 2025 katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, kukiwa na shughuli moja ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Profesa Juma alizungumza kwa dakika 33 na miongoni mwa maelezo yake ya mwisho mwisho yalikuwa haya.
Tume ya Utumishi wa Mahakama. Wote mnaotumia reli ambayo wanakwaya wanasema ni reli ya kuteleza. Ukiangalia kushoto utaona kuna jengo la ajabu sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa majaji wamehamia kimya kimya kwa sababu bado tunasubiri ufunguo. Yale majengo ya makao makuu vile vile na makazi ya majaji tunasubiri funguo. Ukishatoa funguo huo, ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anauliza tunahamia lini, tutakuwa tumehamia. Na nakumbuka hii ni mara ya kwanza mahakama ya Tanzania inakuwa na makao makuu. Katika historia za mahakama ya Tanzania, mara ya kwanza jengo lilipatikana ambalo lilikuwa linatumika kama makao makuu ya mahakama kuu ni jengo la mahakama kuu lililopo pale Mwembeni, Dar es Salaam, ambalo lilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958. Lile jengo tunalotumia la mahakama ya rufani, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alipokuja kutuzindulia wiki ya sheria alitutania na kutuambia kwamba ile ni baa, ni sehemu ya starehe tu, ni sehemu ya muda, na imekuwa sehemu ya muda kuanzia mwaka 1979 mpaka ambapo umekamilisha ili jengo. Kwa hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana utakapotupa hilo funguo kuonyesha mchango wako mkubwa katika kuhakikisha kwamba mahakama ya Tanzania imepata jengo lake. Na hiyo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958 alikuja mgeni rasmi kutoka Uingereza anaitwa David Patrick Maxwell, Lord High Chancellor. Huyu ndiye mkuu wa mahakama ya Uingereza wakati huo. Aliaga bunge la Uingereza akasema, ninaenda Tanganyika, nimeitwa na gavana wa Tanganyika kwenda kufungua jengo la mahakama. Kwa hiyo akasema utawala wa sheria unafika Tanganyika. Kwa hiyo wakampa salamu zao. Na katika sherehe hizo za tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958 walihudhuria majaji wakuu wa Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar, na rais wa mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki. Walikuwepo majaji wa Tanganyika, mawakili wa serikali na mawakili wa kutegemea. Na gwaride lilifanywa na King's African Rifles, hawapo tena hawa, kutoka brigedi ya 6, na brass band ilikuwa vile vile ni ya jeshi la King's African Rifle. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni amiri jeshi mkuu, utaamua gwaride litafanywa na majeshi yepi, na sisi tutakuwa tayari kwa hiyo tarehe ambayo utakuwa uko tayari kupokea huo ufunguo. Mwaka 58 ufunguo ulikuwa ni wa rangi ya fedha, silver. Na kwa sababu nchi yetu ina utajiri mkubwa wa dhahabu, ikikupendeza tunaweza kupata ufunguo wa dhahabu na tutautunza.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma katikati ya mazungumzo yake siku hiyo pia aliyasema maneno haya.
Mheshimiwa Rais, kipekee napenda kukushukuru wewe na serikali unayoiongoza. Tunaweza kuwa na mipango mizuri sana, tunaweza kuwa na fikra za kimaboresho, lakini bila uwezeshaji hizo fikra, hayo maboresho hayawezi kufika sehemu yoyote. Na ndio maana tunatarajia kwamba katika dira 2050 kutakuwa na uwezeshaji wa kutosha ili rasilimali mali, rasilimali fedha isiwe ni sababu ya sisi kushindwa kutekeleza. Na hapa lazima nikushukuru kwa kuiwezesha mahakama kupata fedha kutoka Benki ya Dunia mara mbili, dola milioni 61 mara ya kwanza, dola milioni 91 mara ya pili. Ni uwezeshaji mkubwa. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza dira kupitia maboresho kwa sababu ya uwezo wako, ukaribu wako, wepesi wako wa kutuwezesha. Tunakushukuru sana sana kwa hilo.
Los Angeles, give it up one more time for Akon!
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely, I'm Mr. Lonely.
MwAnA kWeTu alitafakari hizo dola milioni 152 kutoka Benki ya Dunia kwa awamu mbili. Kwa hakika maana yake fedha hizo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Benki ya Dunia haiwezi kukupa kitu bure bure. Mkopo huo nao umeifikia Mahakama Kuu ya Tanzania. Kulingana na taarifa za nambari za kubadilisha fedha Aprili 29, 2025, dola moja ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 2693 na senti 43 za Kitanzania. Dola hizo ni milioni 152 ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 409.4 kwa hesabu za MwAnA kWeTu. Lakini yaweza kupungua pesa hiyo au kuongezeka kutokana na muda na kutokana na wajuzi wa hesabu za fedha hizo zilizopokelewa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. MwAnA kWeTu anaona kuwa kwa sasa Watanzania tuna wajibu wa kufuatilia matumizi ya fedha hizo. Je, zinatumika sahihi katika mahakama zetu au fedha hizo zilipaswa kutumika katika nyanja zingine kama vile tiba, elimu na kilimo? Maana mahakama haizalishi chochote, yenyewe inatoa huduma tu kwa jamii ya Watanzania kwa kuyatatua mashauri yanayokwenda hapo. Je, ilikuwa sahihi kwa serikali ya Tanzania kuipa mahakama ya Tanzania dola milioni 152 za mkopo, yani bilioni zaidi ya 400?
To call my own girl. Can't believe I had a girl like you and I just let you walk right out of my life. After all I put you through, you still stuck around and stayed by my side. What really hurt me is I broke your heart, baby. You were a good girl and I had no right. I really wanna make things right, 'cause without you in my life, girl, I'm so, so lonely. Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own baby. Been all over the world, ain't never met a girl that could take the things that you've been through. Never thought the day would come where you would get up and run and I would be out chasing you. 'Cause ain't nowhere in the globe I'd rather be. Ain't no one in the globe I'd rather see than the girl of my dreams that made me be so happy, but now so lonely. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own, no. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. Never thought that I'd be alone. I didn't think you'd be gone this long. I just want you to call my phone. So stop playing, girl, and come on home. Baby girl, I didn't mean to shout. I want me and you to work it out. I never wish to ever hurt my baby. And it's driving me crazy, 'cause I'm so, so lonely. Mr. Lonely. I have nobody to call my own, no. So
Mwisho ni Mahakama Kuu ya Tanzania kuomba funguo wa dhahabu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili MwAnA kWeTu anapingana nalo kabisa. Mahakama ya Tanzania kupewa ufunguo wa dhahabu. Kama mkoloni hakuipa mahakama ufunguo wa dhahabu ile mahakama ya Tanganyika, kwa nini leo hii Mahakama Kuu ya Tanzania ipewe ufunguo wa dhahabu na tena kwa kuomba mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haya ni mambo ya matumizi mabaya ya rasilimali za taifa hili. Jaji mkuu anapaswa kuomba maboresho ya mishahara ya watumishi wake wa mahakama na sio mahakama iombe ufunguo wa dhahabu. Mahakama ya Tanzania lazima iwe na mfano wa kukwepa matumizi yasiyo na lazima, ili serikali na bunge vijifunze katika hili. Tanzania ni taifa la watu maskini, watu ambao chakula kupata ni tabu, maji safi na salama kupata ni tabu. Leo hii mahakama inaomba ufunguo wa dhahabu ili kufanya geresha, ili kuwalingishia wengine. Hili halikubaliki. MwAnA kWeTu anamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan asiipe mahakama ya Tanzania ufunguo wa dhahabu. MwAnA kWeTu upo?
Mandoma tie, Mandoma Luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama, mama, mama. Extra musica ya lelo yo. Oye utie pana biso lelo toko binawa. Toko bouger. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama, mama, mama. Oye ute pana biso lelo toko binawa. Toko bouger. Alain Saint-Pierre. Medar Milandu yoka eloko oyo. Alors yebisa na lebanda ye na nikeze esuli. C'est ça la différence.
Lokasa ekwei na kati ya ebale, bosoto ekomonana te. Mbeba ya liboso nasali yo papa e, limbisanga.
Jean Mathurin Yem na Radio Congo.
Lokasa ekwei na kati ya ebale, bosoto ekomonana te. Mbeba ya liboso nasali yo papa e, limbisanga.
Lelelile
Yoyoyo baseki nga mingi.
Soki bomoneli ngai ye, boloba ye azonga. Napesi nimero ya telefone po abenga, abengi te. Natikali se likombe ombe yambelanga.
Andimi nazonga kasi lelo te, bolingo silisi ngai nzoto fetile sana.
Papa.
Makakuwa matanjaki ya soda mpona nzala yeralia zonga papa na we papa.
Papa elelo nazala nanga ata nyama mpo natika kolela.
Bolingo ya bato ebale ya mpinzoli.
Yokanaki ngai kokana.
Basi hadi hapo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka nilikuwa na katuni nne zilizokusanywa na mtayarishaji wetu. Ya kwanza ni ya Kipanya na swali la mtoto wake kuwa watu wazima wakiwa na hawana pesa huwa wanakuwa na hasira. Ya pili ni ile ya ndoto ya Tundu Lissu korokoroni, na ya tatu ni ile ya pingu ya no reform no election, na ya nne ni ya mshangao wa jamaa anayefanana na jaji mkuu wa Tanzania katika kibonzo hiki kilichochorwa na King Kenya. Kumbuka tu mahakama ya Tanzania isipewe ufunguo wa dhahabu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Régis Touba. Alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononenga chéri. Je suis resté seul, aïe